Makubaliano yetu na nchi ya Kenya kuhusu usafirishaji wa bidhaa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine ilikuwa ni kwamba turuhusu madereva wapimwe, alafu tuwapatie certificate na hiyo certificate iaminiwe na kukubaliwa na kila nchi kati ya Tanzania na Kenya. Hayo ndio makubaliano ya kimsingi kabisa ambayo tumekubaliana. Kama dereva ana tatizo la korona, basi aendelee kuhudumiwa huku na au upande wa pili kabla hajavuka kwenda nchi nyingine. Hayo ndio makubaliano ya msingi ambayo tulikubaliana na wenzetu wa Kenya katika kikao kilichofanyika Arusha cha mawaziri na wakuu wa mikoa.
Ni kwa nini sasa hivi Kenya wanaonyesha hofu kubwa na vipimo vinavyofanywa Tanzania kiasi kwamba wanawazuia madereva wanaotoka upande wa kwetu kwenda kule kwao?
Ya hilo swala nimelisikia, kusema ule nimelisikia kwamba wenzetu sasa wa Kenya wanaonyesha dalili ya kukiuka makubaliano yetu. Wanakuja na hoja kwamba eti maabara zetu hazitambuliwi na WHO, lakini katika mapatano yetu ya kimsingi hatukujadili hilo. Taarifa za maabara za kila nchi kutokana na vipimo tutakavyopima madereva wetu ziaminike na nchi, kila nchi. Kenya iamini ya kwetu na sisi pia tuamini ya Kenya.
Kama ni kuheshimu makubaliano, tayari Kenya wamevunja hayo makubaliano kwa kukataa kutambua vipimo vya kutoka maabara za Tanzania. Na sasa Watanzania wafanya biashara na madereva wanaovuka mpaka imekuwa ngumu, na sasa mpaka umefungwa. Mmeshawajulisha Kenya kwamba mna mpango wa kuzungumza nao, mazungumzo yaanze upya, au bado ni fikra tu mnazo ninyi wenyewe tu huku Tanzania?
Ya, mpaka sasa hivi tunaendelea kuwasiliana na wakuu wa mikoa, ile mikoa ambayo wanapakana na nchi jirani ya Kenya, watupe taarifa kama serikali, ili basi tujipange kuweza kutoa tamko, kwa sababu kwa kweli kama ni hivyo wanavyofanya, maana yake ni kwamba wamekiuka makubaliano ambayo tulisaini kila nchi kuhusu swala hili la kusafirisha mizigo kutoka Kenya kwenda Uganda kwenda Tanzania na Tanzania kwenda Kenya pia.
Pengine mliwekeana masharti yoyote, Mheshimiwa Waziri, kwamba atakayevunja mkataba huu nini kitatokea, au ilikuwa ni mkataba wa kawaida tu wa maridhiano wa kawaida?
Kabla ya kuingia makubaliano kama hayo, tuliongea mambo mengi sana ya kimsingi, na kila mmoja akaonyesha jinsi ambavyo anamhitaji mwenzake katika ushirikiano katika hali ya kawaida, na baada ya hapo ndio tukasaini makubaliano.
Plan nyingine tofauti endapo Kenya watabaki na msimamo huo ni nini mlionayo?
Kama wenzetu wataendelea kushikilia msimamo huo kwamba hawaamini maabara zetu, basi tutarudi kwenye ule utaratibu uliofanya tukutane.